Ukiona nakwenda sehemu, hao wote wanajua. Ujue hiyo sehemu naijua. Hapa hamna ufundi wala hamna ujenzi hapa. Pamesimama kujengwa muda mrefu, hili jengo limesimama halijengwi. Na mimi napajua hapa kwa sababu saa nyingine huwa napita hivi nakuja mpaka hapa mazoezini, kama mazoezi napita zangu. Hapa pamesimama kujengwa muda mrefu na ndio kilichofanya kila siku naanza, hili jengo mbona kama halijengeki, kuna shida gani? Sasa leo mmesikia nakuja mmeita mafundi. Mimi wala sina tatizo. Nasema hivi, mafundi hawa kesho niwakute hapa.
Sawa.
Na ujenzi nikute unaendelea. Nikikuta hakuna fundi hapa, ama za mtu ama zangu. Kwa sababu mambo kudanganywa kama nani sitaki.
Sawa.
Hapa hakuna ufundi. Hapa hakuna ufundi, hakuna ujenzi hapa. Sasa hawa mafundi mmewaleta leo hapa, geresha toto hawa mmejiponza wenyewe. Hawa mafundi waendelee kujenga mpaka darasa hili limalizike. Kama wapo kwa spidi hii, maana yake ni kwamba mpaka mwezi ujao mwishoni hapa pameshamalizika.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa mwezi ujao hapa nikute pameisha, lakini kuanzia leo nisikute fundi ametoka site.
Sawa.
Tumeelewana vizuri?
Umeelewana?
Kwa hiyo aliyejiponza leo kujifanyia yeye mjanja kuweka mafundi geresha hapa, mmejichimbia moto. Kesho nikitoka nyumbani kwangu napita hapa, mchana nikirudi napita hapa, mazoezini jioni napita hapa. Yaani kwa kifupi nitawakalia kwenye koo mpaka mtajuta. Kosa yenu ni nini? Kutaka kunifanya mimi bwege kwa mafundi. Hapa hakuna mafundi, hakuna ujenzi. Sasa leo kimekula kwenu. Yaani ukisikia mmeyatimba bosi, leo mmeyatimba. Umenielewa?
Ndio.
Leo mmeyatindinginya, nikute mafundi kila siku hapa. Na ikibidi ujenzi uishe mapema kwa sababu mafundi wapo na pesa mnayo. Si mmesema pesa mnayo?
Ndio.
Na mafundi si wapo?
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kuongeza mafundi. Darasa hili hapa leo ina mafundi, nikute mafundi kote huku mmeongeza kwa kuwa pesa mnayo.
Sawa kiongozi.
Kesho nikipita asubuhi nikute idadi ya mafundi imeongezeka na kazi inafanyika hapa moto moto. Jamani, mmenielewa huko?
Ndio mkuu.
Mama Samia oye! Ufundi moto moto. Hii ndio inaitwa kiboko ya uongo. Mafundi wawepo hapa sasa kila siku niwakute. Hii ni nyumba.
Hii ni nyumba ya staff.
Jengo la shilingi 400,000 sio hela ndogo.
Jengo la utawala. Sawa sawa. Sawa sawa mkuu.
Wananchi kuleta nguvu zao za shilingi 400,000 lazima tutambue. Hata kama ingekuwa buku, wananchi wamechangia 1,000, nguvu za wananchi 3,000. Kwa hiyo hapa nguvu za wananchi ni shilingi 400,000. Wananchi tunawashukuru sana. Mungu awabariki.
Asante.
Sasa sisi tukapata milioni 50.
Ndio.
21 22 hiyo.
Ndio.
22 23 kipaumbele chetu hakikuwa tena kumalizia hili jengo hapa. Kwa maelezo yako.
Ndio.
23 24 kipaumbele chetu hakikuwa tena kumalizia hili jengo hapa. 24 25 kipaumbele chetu sio kumalizia hili jengo hapa. Kwa hiyo nguvu zote ambazo tumeweka hapa na hela serikali limalizike, libomoke, lidondoke chini, kesi ishie hapo, 50 iishe na za nani wananchi zimalizike, tuwe tayari tumekwishafunga ukurasa. Afu tuombe hela nyingine tena serikali kwa ajili ya kujenga. Haya, naomba mniambie kipaumbele chenu nyinyi hapa mnataka mjenge lini? Kipaumbele chenu sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipaumbele cha sasa hivi kwenye bajeti ambayo tunaendelea nayo hii ambayo tunaendelea ambayo itaanza mwezi wa 7 25 26, tumetenga milioni 30, lakini fedha ambazo zitatoka serikali kuu.
Bajeti ipi? Basi hamjatenga kwa sababu si yenu hiyo. Si yenu hiyo. Kabisa kabisa kabisa. Mkurugenzi
Ndio niko hapa na kaimu mkuu.
ni wewe na kaimu, Nyondo na kaimu.
Ndio. Ndio.
Hiyo hela wala si ya kutosha hapa kujenga. Na haitoshi kujenga kwa kifupi. Mlitakiwa kujiongeza mkatenga hela mapema. Jengo hili kukaa hapa miaka 5 6 jengo haliishi. Maana yake nini sasa? Mlianzisha la nini kama ni hivyo? Hapo kapa na sababu, si ndio?
Ndio.
Tunapokwenda kumaliza mwaka wa fedha huu, ili jengo ndio limemalizika.
Ndio.
Ndio maelekezo yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtapata hapo shilingi 70,000, si milioni 70, milioni 30, mtajua wenyewe mtakaoenda kuitoa. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kuja kuwaambia hivi, tarehe 18 mwezi wa 6, Mheshimiwa Diwani, save number, save date. Tarehe 18 mwezi wa 6 2025 nakuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili la utawala la shule ya sekondari hii. Mkurugenzi, umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe, tena hapo nimekuvumilia sana. Yaani mimi kuvumilia kama hivi huwa siwezi. Uvumilivu wangu huwa ni mdogo sana. Haiwezekani miaka 4 5 halmashauri mshindwe kutoa shilingi milioni 70, serikali imeleta fedha nyinyi kumalizia milioni 70 na kumalizia jengo hamwezi. Maana yake nini sasa? Linakaa hapa linafanya nini hii? Watu wanapita sasa wanaangalia, mwisho wake watoto wao wanaingia humu, wanafanya mambo ya nani ajabu ajabu kwenye jengo, pagari limekaa hapa, mje mpaka mlete balaa hapa na ile pagari, maana yake nini?
Nimepokea maelekezo.
Kutoka leo mpaka mwezi wa 6 nimekupa miezi mingi sana.